Swala la tabia nchi ni la dunia nzima. Kwa hiyo tunajitahidi sana kwenye mikataba yote ambayo itatusaidia, maana mwenzako anaweza akaharibu mazingira nchi jirani, athari ukazipata, mazingira hayana mipaka. Kwa hiyo ni kujiunga na jumuiya ya kimataifa kwenye mashirikiano Afrika Mashariki, SADC, AU, lakini pamoja na jumuiya za kimataifa, ndio maana tunaingia kwenye hii mkataba. Swala la pili ni kwamba tumeweka mkakati, tumereview mkakati wa kitaifa kukabiliana na matatizo ya tabia nchi ambao utaanza mwaka kesho, mwaka 2021 kwenda mpaka mwaka 2026.
Unaofanyika hapa Arusha ni sehemu ya mikutano yetu ambayo tunafanya kila mwaka, na huwa kila mwaka tunachagua jambo ambalo tunadhani kwamba linahitaji mchango wa wahandisi. Kwa hiyo tunawakutanisha wahandisi na tunajadiliana kuhusu lile jambo. Mwaka huu tunajadiliana kuhusu uhandisi endelevu katika mazingira ya tabia nchi. Tunajaribu kuangalia kwa namna gani kazi tunazofanya kama wahandisi zinaweza kuwa endelevu zisiendelee kuharibu mazingira. Kwa hiyo tutakuwa tuna machapisho au kutakuwa kuna pepa kadha wa kadha katika maeneo tofauti kama alivyokuwa anazungumza katibu mkuu. Kutakuwa kuna wale wanatazama mazingira kwa upande si wa mafuriko, wengine wanatazama upande wa kilimo, wengine wanatazama upande wa kiwanda, wengine wanatazama upande wa ujenzi. Kwa hiyo zitawasilishwa hizo kwa wahandisi na tutaendelea kujadiliana, na baadaye tutakuwa na mapendekezo ambayo tutayakabidhi kwa serikali kwa ajili ya kufanyia kazi. Na vile vile kama katibu mkuu alivyotupa changamoto ya kuandika papers kwa ajili ya kutumia baadhi ya mifuko ambayo inatolewa na mashirika ya kimataifa kwa ajili ya kupunguza madhara ya tabia nchi.
Wahandisi wana jukumu kubwa, wana dhamana kubwa ya kwa maana kutoa huduma za kihandisi, lakini na miradi ya kihandisi. Kwa hiyo kwa sababu wana dhamana, ili kuhakikisha kwamba hiyo miradi inatekelezwa kwa kufuata taratibu zinazotakiwa, lazima wale kiapo kuhakikisha kwamba watatekeleza miradi inavyotakiwa kwa manufaa ya nchi na manufaa ya jamii kwa ujumla, ukizingatia kwamba wahandisi ndio wana sekta za huduma kama umeme, maji, lakini ujenzi wa barabara, miundombinu, madaraja, nyumba, kwenye swala la mazingira vile vile wahandisi wanahusika. Lakini kwenye anapofanya kosa, sheria za kiuhandisi zipo, miiko na maadili, anachukuliwa hatua, na tumesha mpaka sasa hivi wahandisi zaidi ya 364 walishachukuliwa hatua katika kipindi cha miaka 10 iliyopita kwa makosa mbalimbali wanayofanya.
Mimi ni Hazla Omar wa Daily News Digital.